Panda mtu mule akawa kaingia kule, ikawa tena ndombolo. Kwa hiyo mimi nachezesha kile choo na kawa nachezesha na kule kwenye mlango. Basi nikawa naangalia pale, bwana, oya, likapita kundi, wakawa sasa wanauliza kapita hapa hapa muda huu, wanaulizana wale waumini. Mimi wakati ninavyoingia pale, ni bahati nzuri nikawa hakuna mtu yoyote aliyeniona muda nilioingia mimi pale msikitini. Kwa hiyo nikaingia tu fast afu nikapitiliza chooni.
Mm. Mm.
Kwa wale kwa ule muda niliofika mimi pale wakawa muda mwingi sana, mimi nikawa nimeupoteza chooni. Kwa hiyo wao muda ule walioulizia pale, wao wanaona muda huo si hapa hajaingia mtu. Kwa hiyo ule muda ambao ninafika mimi pale na muda si kama dakika mbili tuna wao tena na kundi lile inaingia, tunaonekana kama tumeingia pamoja. Sijui unaelewa vile?
Mm.
Yaani wao wanakuja kuuliza tena pale, bana mashehe hapa hakuna mtu aliyopita hapa. Oi, kavaa kibaya shehe hivi hivi yuko hivi, tunajua zile. Wewe yule yule tutakao tukawa tumepishana naye ndio huyo huyo, tunajua zile. Kwa sababu pale walipofika pale na hizo watakuwa bana huyo mchizi yenyewe tukaelekea huko huko. Na hapa sisi tumepishana na huyo mtu, ni mtu huyu mmoja tu, ni shehe mmoja ambaye tumepishana naye sisi tu, anaenda msikitini kavaa kibaya shehe.
Mm.
Tunajua basi ndo atakuwa ndo huyo huyo, hapa hajapita mtu mwingine. Kwa wale tena walivyorudi tena vile kurudi kuna ile njia ndo wakapitiza hadi wakatokea kwenye ule pale msikiti. Kaanza kuulizia pale msikiti duni. Alafu mimi sasa pale nikabunda ile kofia yangu tena nikaivua, nikausha mikali, nikae bunda nikasema hapa nitakataa hapa. Yaani humu tena tupo kwenye jengo la ibada tena hapo kwa Mwenyezi Mungu, humu afi mtu. Humu afi mtu tena, Mungu hawezi kukubali.
Utapiga ibada mpaka basi.
Hata piga ibada mpaka asubuhi humu. Afu kidhibiti hamna. Begi nitalikataa kama vipi, yani mkisema ile ndio wasachi waingie hata mavioni wapi au wapande juu waangalie, begi mimi nitalikataa kwa sababu hamna mtu aliyeniona nilioingia na begi wala nini baridi.
Mm.
Mimi nikaona no sweat hapo bwana, ikawa mwisho kwanza kugonga gonga kwanza mtaani, si unajua zile.
Mm.
Nikaona hapo ngoja nizime ngoma ya mtaani, nikaacha ile begi. Watu walivyomaliza kuswali asubuhi na nini, saa ngapi ile tena, saa 4 ule mlango wa msikiti ule unafungwa kwanza, unakuja kufunguliwa saa 6 kuja saa 7, unajua zile ule msikiti tena ukaenda pale asubuhi ile watu wametawanyika tawanyika ile swala asubuhi, ukaenda ukafungwa.
Mm.
Begi langu liko kule kule, nikaona mimi sina mapepe nalo tena, mali zangu ziko self, unajua zile, sina mapepe nalo.
Mm.
Nikatoka mdogo mdogo huyo nikarudi zangu mtaani, bunda kali, unajua zile, naagizia tu, nikawa nishaagizia kabisa, bwana nitafutie gramu 20 uko pima kibabe, kazi nzuri, lete mtaani. Oya, na dozi yake, lakini niko mtaani na vyombo nagonga kama kawaida. Vyombo nagonga kama kawaida, umeona bwana, si unajua zile mzee babu, niko zangu mtaani.
Mm. Mm. Aha. Mm.
Basi ikabidi sasa niagizie sasa zia zangu kazi sasa, stock, si unajua zile banka linaisha.
Mm. Aha. Mm.
Umeona sasa nikawa naagizia sasa stock, si unajua zile mzee baba.
Mm.
Kweli nimeagizia stock, na pale sasa ukawa ndio mwisho sasa wa kwanza kuwakanyaga mtaani. Nikaona hapa sababu kila nyumba washawaka, afu sasa mwisho wa siku kwa sababu wale baadhi ya manyungu wale baada ya kunivua ile baibui akawa wale wawili washajua huyo fulani.
Mm.
Kwa hiyo pale kulikuwa kuna kimwanga mwanga pale kidogo, yani kiasi kwamba hata kesho kesho kutwa tumegongana na mtaani anaweza kukopoint, si unajua zile. Kaona hapa kishanuka tena. Mimi ikawa sasa mtaani mchana sionekani, najifungia mtaani. Sema sabati nzuri wale wakawa wajui huyu mtoto wa mzee nani, kwa sababu wale wawili wale ni wageni pale kitaa kile, wale manyungu ni wageni kitaa kile, kwa walishindwa kutambua pale huyu ni mtoto wa mzee fulani.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri, lakini kama ndio wangekuwa wale manyungu wengine wengine wale, kwa sababu mimi wananijua na ninawajua wote watoto wa kitaani wengine.
Mm.
Ingekuwa bwana ndio wewe, ingekuwa noma. Sasa zile si unajua zile, mimi nikawa nimezima ngoma sana, naagizia vyombo vyangu nini, nagonga, naagizia vyombo nagonga ndani, vyombo vyote vimeenda sasa vikakata.
Mm. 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 Mm.
Nikaanza kuburuza sasa sekta za mtaani pale pale sasa ndani mule mule, si unajua zile, mkamata chukua mabati haya kwanza, leo umekunja kunja, umeita keli nje, pakia pakia usiku bwana, peleka Mzizima au peleka, kuna mizani kule inakesha baba usiku kucha ya kupima.
Mm.
Kule kwetu kule kuna mizani inakesha 24 hours. Vyuma vyuma uani pale nini ile, si unajua mabati mabati, nyumba yetu ile ya zamani ile tuliangushwa kwa mabati yote akawa yamewekwa, si unajua zile, basi yote niliyamaliza mimi mzee baba.
Mm.
Bati zote nilimaliza mimi, majiko majiko yale alimu yote mzee baba. Nabonjoa kidogo kidogo, si unajua zile mzee baba. Mzee anaangalia.
Bwana huyu ni wewe, acha bwana, acha mambo. Tunajua zile, lakini sasa atafanyeje? Tunajua zile ndio mwanae. Bwana mzee bwana, mimi haina jinsi. Mwisho wa siku sasa nikaona sio kweli. Mimi mwenyewe nikaona hapa mimi ngoja nicheze. Ni sky hapa mtaani, nitauza nini tena kitu kingine? Si unajua zile mzee baba, nitauza nini? Sasa siku hiyo sasa nikawa nimeondoka sasa pale mtaani, nimeenda zangu juu kwenye maskani yetu tena kule kule ubalozini, kuna maskani yetu moja tunaita ubalozini. Nikija huku mtaani nakuja naangalia sekta gani ya kwenda kupoza, nakusanya, napiga, nikimaliza naenda kuuza. Kwa sasa mimi pale mtaani nikawa nakuja kukanyaga tu afu na kuondoka. Si unajua zile nakuja mtaani tu na kukanyaga na kuondoka. Kulala sijulikana na bi mkubwa naye ile hajui na ala wapi, mzee hajui niko wapi, lakini ile anasikia tu milio, mara yuko huku mara yuko huku, anasikia tu milio. Sasa ile ikawa inampenye, unajua mzazi kama mzazi, unajua anataka mwanae, afu mwanae da ndio hivyo tena, mwanae kashakata kamba, si unajua zile mwanae kashakahamu, akaona da atakuja kumuua tu. Akaanza kabaka na mikono, yani kama bwana family lie bwana. Unajua zile liwalo nataka kuwa na pote mbali, maana nishaongea sana wapi gani ta fulani.
Naliwe.
Basi poa poa. Umeona bwana, mimi nikasa niko zangu sokoni. Si unajua zile mzee baba, sometimes natoka nenda zangu sokoni kule ile umejipindua ile umepigwa ndole, si unajua zile mzee baba, kuna zile ile unakanyagwa huko vipi kwani wewe huko? Yaani niko na dogo janja mmoja akinikanyagia huku tu. Kitendo cha wewe kuwa unaongea na dogo janja tu, mimi huku namaliza show. Si unajua zile mzee baba. Pale pale sasa sokoni ikawa ndo mwendo wangu ule ule mzee. Ukijipindua sometimes moja umekanyaga mitambo miwili kibosi.
Haya, kwa leo tuishie hapa kwamba yuko sokoni anapiga ndoe sokoni sasa.
Napiga piga ndole sasa pale pale sokoni pale, umeona bwana.
Kwa leo tuishie hapa, lakini pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube, pia msisahau kucomment na kuchoose, na pia tuna TikTok pia ni Bab Seif pia, na watu wa TikTok pia tuna channel yetu ipo kwenye YouTube. Ukiingia andika Bab Seif utapata kutuona stori zetu za maisha ughaibuni. Kwa leo tunaishi hapa, lakini msisahau kusubscribe na kuchoose pia. Namba zetu za simu ni 0713 21 24 34. Hiyo ni namba yetu ya Tigo. Tuna Voda pia ni 0756 21 24 35. Hizo ni namba zetu za kutuweza kutucheck sisi kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Nyinyi wadau wetu wakubwa sana muweze kutusupport katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni ili kipindi kiwe kinakuwa ni endelevu.
Ili tuweze kufika mbali.
Unajua kitu chochote lazima kidogo tupate wadhamini, watu wa sponsor, vitu kama hivyo.
Ma sponsors, yeah.
Kipindi hakiwezi kwenda bila sponsor, bila kwenu nyinyi. Kwa hiyo mtatuchangia chochote kwenye kipindi chetu, basi ndio sisi tunapata nguvu ya kuendeleza kipindi chengine. Kwa hiyo msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment na kutuchangia pia katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni. Tuko na ndugu yetu Bwana TYRESE, kuna kitu nataka kuambia wadau wetu hapo?
Kitu kingine sasa nilikuwa nawakumbusha wadau kwenye group letu kule na safari yetu ile ya man to man mpaka Dizonga ile, niwakumbushie kwanza kidogo, wasiwaendelee kuchangia na kwenye group letu kama kawaida kule, mtu akitaka kujiunga kujoin us na kwenye group letu unamkaribisha, unamtumia namba kama ni Voda au Tigo ile ya anajiunga kwenye group letu la maisha ughaibuni huko, uweze kupata story tofauti tofauti za kuhusu maisha na yani usia tu kwa vijana yani nitakiwa tu focus vijana na tujipange, tusikurupuke.
Ya man to man kwa South Africa. Bado watu waja Ni Voda.
Umeona, haya sio maisha ya kuact wala ya kuigiza yani. Umeona bwana, huu ni muda wa kufanya kweli, nitakiwa mjifunze kwa kupitia sisi kaka zenu kwa tulioyapitia yani.
Kabisa kabisa.
Umeona bwana, sio na wewe tena mpaka akukute yale yalionikuta mimi. Ndio maana mimi mwenyewe najitahidi sana ni kupambana na watoto wangu wasije wakaishi life niloishi mimi yani, ni kuwajengea misingi bora yani.
Wewe.
Umeona, huo ndio usia wangu kwa vijana yani.
Sawa sawa.
Umeona bwana.
Basi usia wa TYRESE umeshaupata, lakini mkitaka kujoin pia, na tunapokea miamala kwa ajili ya ile safari yetu, bado hatujaanza kuchangia kitu, tunaomba watu ambao kuanza kuchangia imadi kwenda South Africa man to man, kwenda kuonesha zile boda to boda njia zilizopita na nini na nini, vitu kama hivyo na kuponda.
Boda tu boda mpaka zile sehemu zetu tulikuwa tukikanyaga, tulikuwa tukikinda na kuponda zile.
Kwa hiyo watu naomba mtuchangie, na huyu tulisema kule ni 300 300 kwenda 300 kurudi 300 600, na maana 100 na ngapi?
300 300 tu, ujue 300 300 tu, kwenda 300 kurudi 600. Umeona bwana, 600 120.
120 kwenda kurudi, pate kama milioni 2 tu hivi.
Kwenda na kurudi. Umeona Milioni 2.
Milioni 2 pamoja na chakula chakula nini, milioni 2 natutosha kwenda na kurudi South Africa, ili muone tutachukua video hapa pale kwa sehemu fulani, hapa hivi na hivi na nini mpaka tunapofika
Yeah. Yani kila kipande kile, kila sehemu tuliofikia, tutaenda hadi Cape Town, umeona bwana, tutaenda hadi Cape Town kote kule tutafika.
mpaka Cape Town ya. Kwa hiyo mtuchangie milioni 2 inaweza kututosha kwenda South Africa na kurudi. Kwa hiyo msisahau kusubscribe pia, msisahau kuchoose na kucomment pia. Kwa leo tunaishi hapa, muda ni mchache.
Shukran.
Shukran sana.